Ulijuaje baba anataka kuuza shamba?
Mimi nilivijua, nilikuta wanaandikiana.
Ulijuaje?
Mtoto noma.
Sasa babako angeuza shamba angekupa hela.
Ngoja.
Hapana, sisi tutaishi wapi?
Kwa nini asikupe? Unafikiria lingine?
Nimepata A zote sita A. Namshukuru Mungu nimeweza kupata ufaulu huo, sikutarajia kwa kweli.
Ni miaka 7 ya mtoto Anthony Petro akiwa shuleni hapa katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro baada ya kutoka katika mkoa wa Kagera, na hii ni kutokana na video yake ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye kwenda polisi kutaka kumshtaki baba yake kwa kitendo ambacho kinadaiwa ya kwamba alitaka kuuza shamba la familia. Baada ya ile video kutrend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, alitokea mfadhili ambaye aliamua kumchukua mtoto Anthony na kumsomesha kuanzia darasa la kwanza mwaka 2018, lakini mwaka huu 2024 ni mwaka ambao mtoto Anthony Petro amehitimu darasa la 7, huku ufaulu wake ukitajwa kwamba amefaulu kwa daraja la juu kwa kupata alama A za masomo yote 6 ambayo Anthony aliyoyafanya. Unanikumbuka kweli? Kwa sababu nimeanza na wewe miaka mingi sana, miaka 7 iliyopita.
Ndio nakukumbuka. Nakumbuka kwamba you are the one who caused me to be here for now. Yes, because you trended my videos and I thanks God because I got someone to take care of me and now I'm here. Yes.
Du, Kiingereza kabisa.
Yes, of course.
Anasema anafurahia sana baada ile video yake kutrendi ilimfanya mpaka leo hii yuko hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Salama kabisa. Ndio.
Unajivuniaje Anthony sasa kuweza kuzungumza Kiingereza fasaha kabisa?
Ni jambo linalosisimua hisia. Lakini si kuongea Kiingereza tu. Anthony ameubariki moyo wangu sana kwa sababu ameitendea haki nafasi aliyopewa kwa kuwa miongoni mwa watoto bora kabisa kitaaluma. Ndio.
Ulimpokea mwaka gani?
2018. Yes. Ndio.
Ni miaka 7 sasa tangu umekuwa naye.
Miaka 7 sasa. Yeah.
Tunafahamu kulikuwa kuna milima na mabonde kuanzia alipoanza darasa la kwanza mpaka sasa hivi amehitimu darasa la 7. Kwanza matokeo yake yalikuwaje darasani ulivyoanza kumpokea na hadi hapa ambako amemaliza mtihani?
Kwa kweli historia ya Anthony kitaaluma ni ya kipekee kwa sababu amejitambua mapema, amejua alikotoka na siku zote amejua anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo kwa kweli ame maintain, na nafikiri unakumbuka kwamba alikuahidi kwamba nitapata A zote. Unakumbuka eh? Bila shaka kwenye moja ya interviews, na amefanya hivyo. Kwa hiyo binafsi ninampongeza sana, ninamfurahia mno kwamba ameweza kutimiza ndoto zake mpaka sasa kabisa. Yaani kawaida ni mtihani siku zote, na amefanya mtihani na wenzake 29 students in the class, na 6 kati yao wamepata A, akiwepo Anthony. Amepata A masomo yote. Ndio, kwa hiyo utaona kwamba kati ya watoto 29 yeye ni kati ya wanafunzi 6 waliopata A kwenye shule ya Amani Hills English Medium.
Ayo TV pamoja na millardayo.com kwa safari yote hiyo ya kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa nilikuwa nikifuatilia taarifa hii, na leo nimeona sio vibaya tuje tupate mwendelezo mwingine, kwa sababu yeye Anthony kamaliza elimu yake ya msingi. Kuna mengi ya kufahamu kutoka kwa mtoto Anthony, lakini pia kwa mfadhili ambaye yeye amemchukua Anthony akiwa mtoto mdogo mpaka hivi sasa akiwa na umri wa miaka 15. How do you feel?
Oh, I feel good. Yes, for this result I feel good. And I will like to thank God because I was not expected to get all A's in my subject. Yes.
Watu wakiona hii video kwa jinsi ulivyochukuliwa mwanzo wakati ulivyokuwa ukizungumza Kiswahili na sasa hivi unaweza kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha sana, wanaweza wakashtuka.
Yes, of course, you know everything that when you believe you can do, you can. Yes, and I also fighted and now I know. Yes.
That's good. Unatamani kuwa nani?
Or I wish to be a teacher, as I said previous years. So my ambition it is to be a teacher until now. Yes.
Okay, amesema kwamba tangu mwanzo yeye alikuwa na lengo la kutamani kuwa mwalimu na mpaka sasa hivi lengo lake halijabadilika.
Kwa kweli nikiwa mdogo, tangu nikiwa mdogo nilitamani kuja kuwa mwalimu ili niweze kuwafundisha watoto wenzangu waweze kufikia hatua na mimi ambayo nimefikia, ili niwasaidie watoto walioko katika mazingira magumu. Na pia mimi mpaka sasa hivi nina ndoto hizo za kuwa mwalimu.
Uliingia shuleni ukiwa na umri gani?
Niliingia ni takriban nilikuwa na miaka 9.
Na sasa
Mpaka sasa hivi nina miaka 15.
15. Mtihani wa mwisho uliofanya kwanza ulikuwaje?
Mtihani siku zote ni mtihani, lakini namshukuru Mungu ulikuwa kawaida. Tumefanya na matokeo yametoka. Lakini sikutegemea kwamba labda, yani sikuingia kwenye chumba cha mtihani nilikuwa na hakika labda kwamba ningefaulu kiasi, lakini because I was prepared to get a good performance and I thanks God I got a good performance. Yes. Oh, I scored all 7 A's and I thanks God. Nimepata A zote 6 A. Namshukuru Mungu nimeweza kupata ufaulu huo, sikutarajia kwa kweli.
Moja ya ombi ambalo Anthony Petro ameliomba kwa serikali ni pamoja na kumpangia kwenda kwenye shule ambazo ni za vipaji maalum ili kuweza kukamilisha ndoto yake ya muda mrefu ambayo anatamani kuifikia ya kuwa mwalimu na kuwafundisha wenzake.
Mi kweli maombi yangu kwa serikali nilikuwa naomba nipangie shule ambayo ni bora kitaifa. Na ndio malengo yangu, maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa na wish kwamba nilivyokanyaga shuleni pale nilikuwa na wish siku moja na mimi niende nikasome shule bora kitaifa. Kwa hiyo ndio ombi langu kwa serikali wanipangie shule bora kitaifa. Mimi kwa kweli ndugu yangu ndo Baba Isaac Msuya ambaye ndo anayenisomesha, na kweli yeye mwenyewe alikuwa anasubiri kwa hamu kwamba serikali nipangie shule nzuri.
Hongera sana.
Asante.
Baada ya wewe kuhitimu darasa la 7 na kufaulu, tunaona unaendelea kujinoa.
Niko hapa najiandaa kwa ajili ya form 1. Ndio. Hapa ni Furahini Youth Secondary School. Ndio tuko hapa naendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuanza form 1.
Tunaambia pia japokuwa bado hujaanza kidato cha kwanza, umeshaanza kuwakimbiza wenzako ambao wao tayari wamekwisha kuanza kidato cha kwanza.
Kwa kweli nilivyoingia kidato cha kwanza kizuri ni kwamba nilizingatia masomo ya primary. Kwa kweli nilivyokuja nimekuta kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeshasoma na nimevikuta, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kufanya vizuri.
Unadhani kwamba unaweza kwa uelewa ulionao unaweza ukaenda moja kwa moja kidato cha pili?
Ndio naweza nikaenda. Na uwezo ninaweza nikaenda na naweza nikafanya vizuri.
Umechungulia baadhi ya topics za kidato cha pili,
Na ndio nimeangalia baadhi ya vitabu, mfano hesabu, nimeona, nimeangalia physics. Kwa hiyo naona tu kwamba nikiongeza tu bidii kwamba form 2 naweza nikafanya pia vizuri.
na masomo gani sana sana ambayo unatamani kuyasomea?
Mimi kweli natamani kusomea physics, chemistry na mathematics.
Majina naitwa Isaka Msuya. Anthony tumefahamiana kupitia mitandao ya kijamii 2017 mwishoni kwenda 18. Nilipoona video yake ikiwa ina trend, basi mimi nilicomment pale kwenye ile video kwamba mimi nitamsomesha huyu mtoto. Kwa hiyo tuko na Anthony tangu wakati huo mpaka sasa amemaliza darasa la 7, na hapa tuko kwenye shule yetu nyingine inaitwa Furahini Youth Secondary School, ambapo anajiandaa kwa ajili ya masomo yake ya form 1 mwakani. Yes.
Okay, utaendelea naye baada ya hapa atakapopangiwa shule nyingine itakuwaje?
Ndiyo, Anthony tumekuwa familia, amekuwa mtoto kwenye nyumba yangu kama watoto wengine, na kwa kweli najua viongozi wa serikali, watu wa Wizara ya Elimu, Watakuwa wanaona video hii. Ombi langu maalum kabisa kwa serikali, kijana huyu apelekwe kwenye shule bora kabisa ya kitaifa. Ni kijana ambaye amepambana, historia yake mnajua, ametoka kwenye mazingira ambayo kwa kweli unapokumbuka na jinsi alivyo leo, kwa kweli tunamrudishia Mungu shukurani na utukufu mwingi sana. Kwa hiyo kwa sababu yeye amekuwa ni inspiration kwenye jamii, watu mbalimbali wanafuatilia, watoto wanafuatilia waliotoka kwenye mazingira magumu. Watakapofahamu kwamba Anthony serikali imetambua juhudi zake na kumweka kwenye shule ya bora kwa kiwango cha kitaifa, naamini kwamba itawachochea na watoto wengine wengi kutokata tamaa na kujituma zaidi. Kwa hiyo ninaomba sana ombi hili lipokelewe na lichukuliwe kwa kweli kwa jicho la tofauti.
Kwa kweli kama baba alivyosema, kweli ombi langu na mimi lilikuwa hivyo, na naomba tu mengine tu tuachie kwamba serikali, mimi ombi langu ndio hilo, najua kwamba natumaini watapanga vyema.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.